Leo hivi tunaanzia habari yetu leo, tunazungumzia hali ya hewa yenye iko Minembwe kwa sai. Sasa tulijua mbele kidogo Minembwe kulikuwa fuyo, vita, nasikia baliteka batu, kulikuwa nini. Sasa leo niveau ya hali iko namna gani? Juu hii leo le 30 tulipata habari kama CICR, Committee of the Red Cross, imeweza kufika hapo Minembwe Centre. Ilifika Minembwe Centre kufanya nini? Ile comité internationale ya Croix Rouge ilifika Minembwe kufanya nini? Tena gari ine zilikuwa kufanya nini Minembwe? Sasa tunajua ile comité internationale ya Croix Rouge ikifika fasi ni fasi kwenye kwanza kulikuwa vita, lakini effet ya yo kufika inaonyesha kama vita inapungua na kama kuko makubaliano ya parti zote mbili. Sasa kama kuko makubaliano ya parti mbili, je, vita inaisha? Jibu ni iko entre parenthèses, inaweza kuwa inaisha wala hapana. Hiyo comité internationale ikifika fasi ni kupeleka misaada kupatia batu wenye baliasiriwa na vita, na hiyo ilikuwa ni accord yenye M23 na FRDC ziliweza kubeba huko Montreux wakati ya maaccord. Zile maaccord zenye balikuwa banafanya, balifanya zile accord bawezi kupewa misaada kubali bote baliasiriwa na mapigano ya Red Tabara pamoja na Wazalendo, na ni vile ile comité internationale ilidema pale juu ya kupana ile misaada, na ile misaada inasemekana kuwa ilifika. Sasa ile comité internationale kama gisi inajulikana, ikifika eneo inaonyesha wazi kuwa eneo hilo hali ya utulivu inaanza kuonekana, na ni vile na kama hali ya utulivu inaanza kuonekana mumuji wa Minembwe nafasi zingine zote, inaonyesha wazi kuwa maaccord zenye zilikuwa zinafanywa mbele hivi zinaanza enda natimia sasa. Juu tukikumbuka mzuri sana maaccord ya Washington, maaccord ya Doha, maaccord ya wapi na wapi zilikuwa zinafanyika, lakini wapi tulikuwa nasikia accord inafanywa leo, kesho usubuhi vita. Accord inafanywa kesho, kesho usubuhi vita, Uvira anakuwa tombé, fasi nyingine inakuwa tombé, na ni maaccord kila siku kila siku. Lakini leo accord kwenye mu niveau yenye accord inafika emo ni niveau yenye inaonekana kama ni niveau yenye wako banafanya bitu mpaka ku terrain, habifanyi tena ku karatasi. Sa mbele juu mbele kowe ilikuwa banafanya accord, kesho busubuhi unasikia fasi kunaanguka, banafanya ingine accord vile na vile na vile, hali ilikuwa make inavurugika mubaya sana. Lakini mu niveau ya sai hali inakuwa tulivu, hali inakaza, hali inakuwa shwari, na ni vile bakaaji ba Minembwe kwa sai banasikia mzuri sana, banasema hata kama wako na besoin ya chakula, madawa na vitu vingine ya zarura ingine basaidia baishi mzuri, usalama ni kitu ya maana sana. Usalama ni kitu ya maana sana. Banapenda amani ya kweli, banapenda amani ya kweli. Hapana misaada tu ya kinani ya kufika tu leo unapatia misaada na kisha banarudia. Ni kusema banaomba ile comité internationale ifanye amani ya kudumu ndani ya eneo hilo, hapana tu kubaletea misaada na kurudia. Na sasa tunajua hiyo comité haiwezi kia tupana misaada na irudie, bila shaka amani itaweza kufanyika. Na kwa kifupi tunaweza kusema tu kama hii comité internationale kufika pale déjà amani na accord inaanza kufanywa kazi, na kama accord inafanywa kazi, maana yake vile kazi kwisha, vita kwisha hivi karibuni. Na hile ilikuwa tu ni habari kutokea hapo Minembwe. Tunaweza kuhamia sehemu ya pili. Sehemu ya pili tutakuwa sasa ndani ya mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Mule mu Kinshasa mulikuwa réunion kabambe yenye ilikuwa tenue na mwenye aliorganiser ni makamu rahisi mkuu anayehusika na mambo ya ndani na ya usalama mu RDC, na makamu huyo ni Jacquemain Shabani Lukoo. Aliweza kuongoza mkutano huo wa kimkakati. Ilikuwa ni leo hii tariki 30 Aprili kuhusu kuimarisha vita dhidi ya udanganyifu wa sekta ya madini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kusema réunion hiyo ilikuwa tenue juu ya kupiganisha fraude minière kwa kuwa fraude zinazidi kufanyika kwenye sekta hiyo ya madini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa na batu benye balihusika kwenye hiyo kikao mulikuwa ndani waziri wa sheria Guillaume Ngefa na waziri wa madini Louis Watum Kabamba pamoja na waziri wa mazingira Marie Nyange. Hiyo kikao iliweza kufanyika hapo kukiwa hao watu watatu wakubwa ambao wanasimamia ni wa mawaziri wa mambo mbalimbali. Sasa ilikuwa namna gani? Kwa nini kikao hicho kifanyike? Kikao hicho kilifanyika juu ya kuimarisha ukaguzi wa migodi, kuendelea na imarisha ukaguzi wa migodi, kurejesha utawala bora katika sekta ya madini. Ni walikuwa wanapenda barudishe gouvernance ya mzuri musekta ya madini na kuanzisha mara moja mashitaka dhidi ya wale wote ambao wanakuwa wanafanya uchimbaji madini au uuzaji madini kiolela, kutumia rasilimali za nchi namna ambayo haipaswi kimagendo. Hivyo waliweza kufanya kikao hicho ili kuweza kuzungumzia hali hiyo. Mu ile reunion na ile kikao yenyewe walifanya, neno kubwa ambayo ilikuwa ikizungumziwa zaidi sana mule ilikuwa tunachoka na udanganyifu. Sasa kuonekana nchi yenye ni tajiri mushaba, dhahabu, kolta inapaswa kunufaika kabisa na utajiri wa nchi yao, tofauti na gisi hali iko kwa sasa. Hali ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko chini sana kutokana kulinganisha na utajiri wa nchi hiyo, utajiri wa rasilimali. Sasa vita kuu itakuwa inafanywa kwa kuwa udanganyifu huo au fraude hiyo ya madini haiko tu kubale bachimbaji badogo badogo, ni uchimbaji na hata kubali ni mitandao mikubwa ya wafanyabiashara, maafisa, wasafirishaji na wengine na vingine vikundi vyenye silaha vinazidi kufanya huo wizi, hiyo fraude ya maminerais iweze kuwa nafanyika. Ndio maana ile kikao iliweza kufanyika leo juu ya kujua namna gani banaweza kupiganisha hiyo hali. Na kupiganisha hiyo hali ni kusema wahusika ni kama tu watu wote, sio tu wale ambao wanachimba nyuma ya nyumba au wale wachimbaji wadogo. Inahusisha pia hata maofisa ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kusema hiyo reunion wakati inaisha na baki appliquer mambo yote ambayo inasemewa pale vile, kazi kubwa itakuwa ni kwa wale ambao wanafanya biashara hizo za madini isivyo rasmi, isivyokubaliwa na serikali, na hiyo itaweza kufanya uchumi wa nchi uweze kupanda. Na sawa gisi tunajua vita yenye inaendelea mu est wala mashariki mwa DRC ni vita ambayo inazidi kuwa nayo ndani kale ka uchachu ka madini au kuweza kugombania madini. Ni kusema kama serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakamata ile uamuzi na kuiappliquer, makundi yenye silaha inaweza kupunguka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zaidi sana mashariki kwenye vita zinazidi kufanywa, kwa kuwa watu wote wanahitaji madini hayo. Ni hivyo wanaanza kufanya buma bikundi bikundi bwa ba voleur main armée au buma bikundi wa ba armée banajipanga kajina banaingia mkazi. Ni juu ya nini? Ni juu ya ile madini yenye banazidi kutafuta. Hizo ni habari ambazo tulikuwa tunakutayarishia leo. Basi kuwa nasi ili kupata zingine mahabari yengine wakati.